Habari za leo wapendwa watazamaji, bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel hii. Nina majibu mawili matatu kulingana na swali ambalo niliulizwa. Swali ambalo niliulizwa ni kwamba mimi ni dhehebu gani? Mimi ni muumini wa nani? Kitu cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba mimi ni muumini wa Yesu Kristo. Na kama ni muumini wa Yesu Kristo, naamini katika yote ambayo yaliyoandikwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kuanzia mwanzo mpaka ufunuo wa Biblia, naamini habari zote, unabii wote ambao umetimia na ambao bado haujatimia, vyote ninaamini. Mafumbo na vinginevyo vyote, ufunuo wote, yani chochote ambacho tumeandaliwa na Bwana kwa njia ya maandishi, ikiwa watu wa Mungu, Mungu akawatumia wakafanya kukusanya neno la Mungu kwa ajili ya maelfu na ulimwengu wote ukapate kujua kweli, watakaokubali wakubali, watakaokataa wakatae, watakaookolewa waokolewe. Kwa naamini katika hizo habari. Mimi ni Mkristo ambaye ni wa kawaida, ni Mkristo niliyeamini habari za kweli. Swali ni kwamba nilisoma wapi? Nani ndiye mwalimu wangu? Nachotaka kusema ni kwamba sina cheti chochote cha Biblia. Sijaenda shule ya mtu yoyote ya theolojia. Sijalipa ada yoyote. Hakuna ambapo niliwahi kwenda kununua ujuzi ili nifundishwe neno la Mungu. Nimeamini habari zilizoandikwa na Mungu kupitia watumishi ambao wanawainua sehemu mbalimbali katika kusikiliza na kujifunza. Basi kilichokuwepo ndani yangu kikaamka na kuanza kufanya kazi kwa vile ambavyo Roho ametaka iwe. Kwa maana hiyo, sina mwalimu wa theolojia na sina cheti na sitarajii na haitakuja kutokea hata siku moja. Sababu nimeangalia Biblia, nimepitia, nimesoma kadri ya vile ambavyo Mungu ameniwezesha. Sijawahi kuona mahali ambapo watu walikuwa wanaenda kulipa ada ili wapate ujuzi wa kumjua Mungu. Sijawahi. Sijawahi kuona mahali ambapo watu walikuwa wanaenda kusoma ili wapate sijui shahada, wahitimu, wapewe vyeti ambavyo vitawaqualify wao kuwa waumini ama kuwa waalimu wa neno la Mungu. Kina Petro, kina Paulo, sikuwahi kuona hicho kitu kimetokea kwao. Lakini inspiration ama uvuvio wa neno walipolipokea na kuliamini neno, walishughulika, akaanza kufanya kazi. Waliposikia ujumbe wa Mungu kutoka kwa watu ambao waliotangulia kuamini na walioitwa, basi nao wakafanyika kuwa waumini wa neno la Mungu na kubatizwa katika jina la Yesu. Basi sina mwalimu yoyote wa theolojia ambaye amenifundisha na kunitunuku cheti nikalipa ada, umeona, ili niweze kuwa nafanya haya ninayoyafanya. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba nina sababu kubwa ambazo zinanifanya na zitaendelea kunifanya sitashirikiana na dhehebu lolote. Sitashirikiana na dhehebu lolote. Haya madhehebu yote mnayoyajua nyinyi, siwezi kushirikiana nayo kabisa, kwa sababu hayazungumzi kile ambacho neno ama Biblia inasema. Wengi wamepindapinda kwa sababu gani? Kwa sababu ya msaada, udhamini. Watu wanadhaminiwa, na shetani amekwisha kuona ya kwamba sehemu pekee ambapo anaweza kuwekeza ni kwenye imani, especially imani ya upotovu.
Shetani anawekeza huko, anainua watu ambao ni maajenti wake kwa ajili ya kufanyeje, kutoa sapoti kwa wale wachanga ambao Mungu amewaita ili wawapotoshe wale watu wawe natumika chini ili wawe controlled na shetani. Mimi hizo habari nimezikataa na nimezipinga. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2021, kipindi ambapo nimeanza kuhubiri, nilipata wadhamini, na hao wadhamini walinitunuku, walinipa ofa ili niweze kufunguliwa tawi, niweze kuwa chini yao, niweze kufundisha kile ambacho wao wanafundisha. Hicho kitu sitakuja kukifanya na nilikikataa na nitakikataa maisha yangu yote. Kwa sababu gani? Unapokubali kudhaminiwa na mtu, hata kama upo katika kweli, unadhaminiwa na mtu ambaye hayupo katika hiyo kweli, huyo mtu anachokitaka anakudhamini ili wewe uwe chini yake. Maanake ni kwamba atakupatia cha kusema, atakupatia cha kufundisha. Mimi nimekataa na sitaki kuwa chini ya mtu yoyote ambaye hazungumzi habari za Mungu kiufasaha. Otherwise, akiwa anafundisha neno jinsi limeandikwa, limekusudiwa, ninaweza kushirikiana naye. Lakini ambaye anafundisha kitu kilichopo kinyume, hata aje na maelfu ya nini, sipo tayari kufanya hicho kitu. Kwa sababu mtu anayekupangia cha kufundisha, anayekupangia cha kufanya, hichi usifundishe, ukifundisha hichi utakimbiza watu, ukifanya hichi utatofautiana na watu. Sio injili ambayo nimeitwa kuhubiri. Nimeitwa kuhubiri injili ambayo ni kavu. Akiisikia mtu mpaka anasema hapana. Lakini kile ninachokisema kinaanza kupiga akili yake, kinaanza kukonga moyo wake, kwa sababu injili ya kweli inakonga moyo. Kwa maana hiyo, sitakubali kuwa chini ya mtu yoyote ambaye atanipangia maneno ya kusema, kwa sababu Roho anapokuwa ndani ya mtu haweki mipaka. Roho humpa huyo mtu ujuzi wa kipekee. Roho humpa huyo mtu access ya kwenda mbali kufunua mambo makubwa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba kile kilichotokeaga enzi za Danieli, ambapo kulikuwa na mfalme anaitwa Nebukadneza kama sikosei, ambaye mfalme ule alikuwa anaabudu miungu mingine, akawalazimisha vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego ili wawe na abudu hao miungu. Vijana wa Kiyahudi waabudu miungu ambayo yeye alikuwa akiabudu huyo mfalme. Hao vijana wakakataa kwa kuwa walikuwa na Mungu ambaye ni wa kweli. Hayo mambo yataendelea kutukia siku hadi siku, kwa sababu Mungu anaendelea kuinua watu wanaomjua na kumpenda, watasimama pamoja naye. Lakini pia unaweza kusema hichi ninachokizungumza kimeandikwa wapi? Katika kitabu kile cha Danieli sura ya 3 mstari wake ni wa 12. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Hii ni habari ambayo anapelekewa mfalme. Alikuwa amechonga sanamu kubwa sana ya kuwa anatukuza hao miungu wake. Kuna vijana ambao wamewasimamisha wa Kiyahudi ambao wanatumikia sijui wilaya ya Babeli. Hawa vijana watatu hawaitumikii miungu wako, hawakusikilizi. Sasa mfalme alipatwa na hasira sana baada ya kusikia hizi taarifa. Akawafuata katika kitabu kile kile cha Danieli, kishuka hapa 14, Nafanya hivi kupunguza kulingana na muda. MB zina cost, watu wengi hawamalizi video. Nafahamu Mungu atafanya njia tu. 14 anasema kwamba Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoichonga? Ama anawauliza swali, mnafanya makusudi kwamba hamtumikii Mungu wangu na wala sanamu ambayo niliyoichonga ya dhahabu? Huyu ni mfalme aliwafuata na kwenda kuwauliza hili swali kwa sababu alipewa taarifa na watu wake. Ukishuka hapa 16 anasema kwamba ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Hamna haja kukujibu katika neno hili, kwa sababu wewe una miungu wako na sisi tuna Mungu wetu ambaye ni Mungu anayefaa kuabudiwa. Haina haja kukujibu. Maandiko yanashuhudia kwamba alikasirika, akawachukua, akatoa amri, wakatupwa kwenye tanuri la moto, moto mkali mno. Lakini kwa kuwa walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, Mungu alizuia kila kitu na Mungu akaendelea kutukuzwa katika viwango vya juu. Kwa hiyo sitaki kuwa chini ya dhehebu lolote ambalo halifundishi neno la kweli. Sitaki eti sijui kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya udhamini. Sitaki. Nataka kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Na haya ni mapinduzi ambayo tunayaleta, especially wote ambao tumeitwa na Mungu kwa ajili ya kufanya mapinduzi ya neno la Mungu, kuleta watu warudi katika maandiko. Ni mapinduzi ambayo yatakuja kufanya makubwa sana. Nafahamu mwanzo hakuna ambaye atakuwa anaelewa ni kitu gani tunafanya, lakini pia Mungu ako anaendelea kuinua watu siku hadi siku ambao tutashirikiana kwa pamoja, tukiwa na lengo moja, tukiwa na nia moja, ni kutangaza kweli. Kama ni pesa, tukifanya jitihada zetu binafsi, tunafanya kazi, Mungu atatupatia, anatupatia, tunaishi, tunakula, tunaishi maisha yetu, tunaishi, tunakula, tunavaa, maisha yanaenda. Hata tukipata kidogo kikubwa, maisha yanaenda. Lakini habari ya huduma, habari ya kuchunga ni habari nyeti sana. Ni habari nyeti sana kwa sababu ni maisha yanayokuja, maisha yenye uhakika wa kesho. Kwa maana watu wasipojua kweli wanapotea, wanakufa, wanaangamia. Lakini wakijua kweli wakaipokea na kuiamini na wakabatizwa katika jina la Yesu Kristo, wanaokolewa. Na ndiyo maana tupo katika maandalizi mazuri, na pia najua Mungu ataendelea kuinua wengi zaidi. Tupo katika maandalizi mazuri kulingana na vile ambavyo Mungu anavyoendelea kutuonyesha na kutupatia neema. Tupo katika maandalizi mazuri ambayo maandalizi haya tutarudi mtaani. Kuna watu wengine hawana simu, kuna watu wengine hawana bando. Tutarudi mtaani na watu ambao Mungu atawainua, majeshi ambao Mungu atawainua kwa ajili ya kwenda kufikisha kile ambacho ametupatia, kile ambacho ameweka ndani yetu, watu wakakijue, kile ambacho kimepotoshwa kwa miaka mingi sana humu, watu wakakijue, kile ambacho hakisemwi humu, watu wakakisikie, ili waweze kumwamini Bwana, wakabatizwe kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi, wawe na maisha ya kesho, wawe na uokovu ambao si uokovu unaopatikana katika vibanda. Uokovu wa leo nikifanya hichi unapotea, kesho nikimwambia Mungu nisamee, wokovu unakuja. Kesho nikifanya hichi, Mungu anasema oh, umefanya hichi, sikujua kama vile ungenifanya hichi, nachukua wokovu wangu. Huo ni wokovu mnaodanganywa, Biblia haijashuhudia hivyo vitu. Kwa hiyo tunakuja kwa ajili ya kuwarejesha watu waelewe neno la Mungu, waelewe neno la Mungu kiufasaha, sio neno la Mungu wanalokwenda kujifunza huko Chang'ombe, sijui wapi, sijui wapi, vyuo gani, watu wanakuwa na vyeti lakini hawaelewi neno la Mungu. No, Tunakuja kuwaleta watu wajifunze neno la Mungu, wamjue Mungu kiukamilifu, wamjue Mungu kwa asili zote, kwa sababu kuna watu ambao wamemjua Mungu kwa asili moja tu akiwa ni roho. Wakisikia kuwa kwamba Mungu anaweza kuvaa mwili, wanapata maswali mengi, mwana wa Mungu, roho, Mungu, hawaelewi. Hivyo vitu tunakuja kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaletea usahihi wa maandiko, si kwa maneno yetu, vile ambavyo imeshuhudiwa na neno la Mungu mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo nawakaribisha tuendelee kuwa pamoja. Tunaendelea kutengeneza mitandao vizuri, tunaendelea kuseti kila kitu vizuri. Najua tuko tunatengeneza grupu ambalo ni nzuri sana kwa ajili ya wote ambao ni wapambanaji, wote ambao watakubali kujiunga pamoja nasi kwa ajili ya kufikisha hii kazi mahali ambapo inatakiwa ifike. Kwa maana hiyo, katika jina la Yesu Kristo na kukaribisha, usisahau kusubscribe, kulike na comment katika jina la Yesu Kristo. Amen.